Profesa, hapa nikikaa vile nasema wiki ingine moja kuna watu wataenda nyumbani, so acha niende Nairobi. Kwa sasa unajua mimi nimefungua milango, kila mtu ananiambia what is happening. Jana nikiwa kwa TV, iko mtu ametuma message hapo, ametumia presenter anaitwa Jenga, akataja chief na area na yeye ndio mwenye kuuza pombe. So kutoka hapo nikaforwardia RC, akatumana, akakuta chief mwenyewe ndio iko kwa counter. Sasa chief amekula nyumbani because I'm accessible. Professor here is accessible. Hamuna pahali ya kujificha. Let me tell you, within 10 days we'll have a full report on who is working and who is not working. Because sisi ni watu ya raia, ni watu ya grassroots. Na tumekubalia wananchi kutuongelesha bila kuogopa. Hata nikija hapa iko mlevi amenisimamisha. Akasema, "Wewe Riggy G, nipatie chakula ya kukula na utusimamie pombe, mimi ninakunywa kwa sababu kumefunguliwa. Kama ingefungwa singekunywa." As I was just coming from here. Nimeona mlevi anasimamisha askari wakijaribu kufukuza, sema, "Mwana, wacha nisikize hii mtu. He has a point." Sasa OCS ya area huko? Uko wapi? Wapi OCS ya area near here? Sasa wewe umeanguka. Sisi nakuja conference ya pombe asubuhi saa 3, watu yako ni walevi, na tunakuja hapa, minister yako iko hapa, PS iko hapa, niko hapa. Sasa what do you have to say? Utasema nini? Mimi nimeona na macho. OCS. Wewe, please, please, please sit down. Lakini wacha pia mfanye kazi ijulikane tulikuwa area. So mkifanya kazi itajulikana profesa alikuwa hapa, nilikuwa area. Na mkifanya sisi hatuna maneno. So I want to thank everybody and I want to say that I want to commend Professor Kindiki.